Mediocre, ngoma mpya ya msanii ambaye alikuwa kimya sana kwa muda mrefu, msanii wetu tunamjua kwa jina la Alikiba, Ali K. Na baada ya changamoto kumpata wasanii ambao walikuwa kwenye record label yake kuhamia Kondeboy, kwa sasa ameachia hii ngoma ambayo anaita Mediocre. Unajua Mediocre tafsiri yake ni ujinga kama sikosei, Mediocre. Sasa hatujajua mpaka sasa hivi anamaanisha nini, lakini ngoma ina mafumbo fulani. Yani kama ni mfuatiliaji na ukisikiza kwa makini, hii ngoma ni special kwa mtu. Hii ngoma imetungwa kwa ajili ya mtu, na anavyoanza tu kwamba they call me Kibaka, toto la mama Kiba, they call me Kibaka, yani wanamuita yeye Kibaka, na hili jina Kibaka ni special kwa anayemwimbia yeye, kwamba wanamuita Kibaka, afu baadaye anachana chana hapo, anaongea mbele yake anakuambia yeye ni mtoto wa mama Kiba, mtoto wa mama Kiba, kwamba ushamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo, sichezi na dada yangu, nacheza na dada yako. Da, kwa kweli amekuja kivingine, lakini hatukutegemea washabiki wa huyu mshikaji na washabiki wengi kwamba Alikiba siku yoyote anaweza akatoa wimbo wa hivi, lakini ni anaweza akawa labda tunaweza tukasema kwamba huu wimbo hajatoa kwa sababu ya mtu, lakini viashiria tu vinaonyesha. Ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram kuna picha ameziposti kwamba uso wa mediocre, yani uso wa mjinga unavyoonekana. Akaposti picha nyingine kwenye ukurasa wake huo wa Instagram kwamba ushamba mwiko kwa watoto wa Kariakoo, na akasema kwamba mimi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo, kana kwamba tayari kabisa yani wimbo ni special kwa ajili ya mtu. Mimi na hatujui ni nani, lakini skendo zinavovuma vuma na watu wanavyosema, si unajua kwamba sasa hivi kuna matabaka mengi sana, kuna magrupu ya watu. Sasa mtu ukitoa wimbo kama huu lazima tu wachambuzi wanaweza akasema ni special kwa ajili ya fulani. Mimi naye hatujui kwamba mimi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo ili uonekane. Marekani ushatimba, Ulaya yote ushatimba, tena unajigamba, unajiona mjanja, unatamba sana. Mediocre, kwamba yani ni mtu special ambaye ametoboa, naweza nikasema labda ametoboa kwenye nyimbo. Sasa ni mtu wa misifa sifa tu, sifa sifa, maujinga ujinga mengi, mara anatembea Ulaya, anazunguka zunguka, ameshazunguka ile miji mikubwa hapa duniani. Sasa akiwa anarudi anakuja anadunda nini, anajigamba. Lakini Alikiba anakuambia hii ni spidi ya mjinga. Spidi ya mjinga siku zote, spidi ya mjinga huishia ukingoni. Kwa hiyo mtu unaweza ukaja spidi spidi spidi, mwisho wa siku hivyo ukadrop. Na akawa ameachia picha nyingine ya na ameandika maneno haya, maneno sijajua ni ya kilugha gani, kwa sababu neno ninaloliona hapa ni mediocre tu, na hilo ndo nimeelewa, lakini kuna maneno ambayo ameandika, wataalamu lazima watatafsiri vitu kama hivi, lakini ni fumbo. Huu wimbo ni fumbo, na ni fumbo special kwa ajili ya mtu. Mimi na wewe hatujajua ni nani. Kwamba kwa mstari mwingine akasema mimi ndo baba Kingdom Orange, kwamba yuko ndani ya mziki zaidi ya miaka 18 mpaka sasa hivi, lakini bado yuko around, still around and I'm still on top, kwamba yupo around na bado yuko juu. Kwa huyo mediocre ambaye anajiona mjinga kwamba sasa hivi yuko juu, labda juu ya kwake, ni kipindi cha muda tu, kwamba ni ujinga ambao anaufanya, anatembea tembea mijini wapi wapi, anajionesha show nini, masifa sifa mengi, lakini bado unajua kama kipaji chako ni chako tu, na kama riziki yako ni yako tu. Wimbo kwa kweli umetisha, hakuna mtu aliyetegemea. Mimi mwenyewe sikutegemea kama Kiba anaweza akaachia ngoma ya hivi mediocre, tafsiri yake ni mjinga na ni special. Yani kwa kweli wimbo ni special, ujifichi. Wimbo ni special kwa sababu ya mtu fulani. Huyo mtu mimi na yeye hatumjui, lakini tutakuja kumjua baadaye. Anaweza akasema mwenyewe kwamba ni nani, au wewe mwenyewe, mimi na wewe tunaweza tukamfikiria mediocre, kwamba unatembea sana Ulaya, miji yote ushatimba, unarudi unajigamba. Hebu ni nani? Mimi na wewe tulizane, mpenzi mtazamaji, nani wewe unadhani ni nani labda mwenye misifa sifa kwa sasa hivi ambaye anatamba, yani ni mtu wa kujigamba muda wote? Tukiangalia msanii wetu tunayemjua kwa kweli kwenye masuala ya kujigamba, sidhani kama yumo.
Japo hizi ruti ruti ni nyingi. Sasa mimi naye hatujui kwamba labda maybe ni yeye au la. Ngoma imeachiwa leo Mediocre, lakini imeachiwa audio na mpaka sasa hivi iko live YouTube na mitandao mingi ya kijamii, na mpaka sasa hivi ina masaa 2 na viewers 77,000. Mediocre from Alikiba channel. Asante kwa usikilizaji wako. Ninachokuomba usisahau kubonyeza button nyekundu iliyo chini ya video hii hapa tu ili kujipatia mengi, kwa sababu kwa sasa ni maneno mengi yatavuma, yataibuka kwa sababu ya wimbo, lakini nitakuja kukuletea kipande kingine cha kukuelezea nini maana halisi na wimbo ni special kwa ajili ya nani. Mediocre, kumbuka tafsiri yake ni mjinga, ujinga. Na Alikiba anakuambia yeye yuko kwenye mziki, kwenye game zaidi ya miaka 18 na bado yuko juu. Kwa hiyo inamaanisha ni kama vile kuna kutambia na fulani kunaendelea. Kuwa na mimi katika channel hii hapa. Asante kwa usikilizaji wako. Takie siku njema.